Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi sana, na tunamsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu kikubwa, na masahaba wake na wenye kufuata njia yake, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na njia ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi chetu insha Allahu taala kitakuwa tunazungumzia pamoja insha Allah taala hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Taratibu ya kipindi hichi, nitasoma hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Kiarabu, hafu nitarejea kusoma tena kwa Kiarabu ili tupate lafdhi sahihi ya hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu insha Allah taala nitasoma tafsiri ya hadithi niliyosoma. Halafu insha Allah taala pamoja tutapata funzo na mafundisho ya hadithi hiyo. Lakini kabla ya hapo, nataka kujikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu wote watazamaji kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa ati'u Allah wa ati'u rasula, mtiini Allah na mtiini mtume ar-rasul, mtume wangu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ta'atu Allah azza wa jal ni kufuata amri yake katika kila hali, na ta'atu rasul, kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, ni vile vile kufuata amri yake katika kila hali. Maana ya sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wengi au baadhi ya watu tuseme wanafikiria kuwa jambo hili ni sunna, tunaweza kuliacha. Lakini wacha tutizame maana ya sunna. Maana yake nini sunna? Maulama wamesema sunnatu rasuli sallallahu alayhi wasallam hiya majmu'u aqwalihi wa af'alihi wa ma aqarrahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ni sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni maneno yake kwa ujumla na vitendo vyake kwa ujumla, na kitu chochote amekikiri mtume sallallahu alayhi wasallam, amekikubali. Kama mmoja katika masahaba wake kafanya kitu na mtume sallallahu alayhi wasallam yupo, kasikia au kaona au kaambiwa kuwa huyu kafanya kitu kadha kadha, basi kakikubali kile kitu, basi kinaingia ndani ya neno la sunnatul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Kikao chetu tutazungumzia sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na ile taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni amri kutoka Mola wetu subhanahu jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wama kana limu'minin wala mu'minatin, haikubaliki kwa mu'min mwanamme, wa mu'minatin wala mu'minatin, mwanamke, mu'min mwanamke, muislamu mwanamme au mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, akikidhi Allah subhanahu wa ta'ala, akitoa hukmu yake subhanahu jalla jalaluhu, wa rasuluhu, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam vile vile akitoa amri yake, akitoa hukmu yake, akikidhi mtume sallallahu alaihi wasallam, haikubaliki kwa muislamu mwanamme au muislamu mwanamke Baada ya kusikia amri ya Allah na hukumu ya Allah na amri ya Mtume na hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baada ya kusikia asema la, mimi nitachukua shauri yangu, mimi nitafuata rai yangu, mimi naona kwa jambo hilo nitalifuata mimi kama ninavyoona mimi, nitaweka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya Allah na hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam upande. Ma kana limu'mini wala mu'minatin, haikubaliki mtu huyo anafanya mambo kama haya, hakubaliki kuwa miongoni wa waumini. Waman ya'si llaha wa rasulahu, na mwenye kumasi Allah subhanahu wa ta'ala na kumasi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad dhalla dalalan mubina, basi kapotea mbali, kafika mbali katika kupotea. Ndugu zangu Waislamu, katika kikao chetu hichi tutasoma hadithi, tutatizama maana, tutapata funzo, mafundisho ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaona kuwa kuna baadhi ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna wajiba, maana yake lazima kufuata. Alwajibu maana yake mtu akifanya wajib anapata ajr, anapata thawabu, akiacha anapata madhambi. Almandubu katika amri ya Qur'an au katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna, almandubu maana yake ukifanya utapata ajr, ukiacha hutapata dhambi. Almakruh ni upande wa pili. Almakruh, mtu akifanya hatapata madhambi, lakini akiacha kwa nia kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, sabilullah, basi anapata ajr. Wal haram, kama tunavyojua mtu kufanya haram ni madhambi, anapata madhambi, na kuacha haram anapata thawabu. Kwa hiyo ukisikia neno la sunna la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue kuwa katika sunna kuna wajib na kuna mandub na kuna makruh na kuna haram. Hapa kidogo tasimama kutaja adab, moja katika adabu za yani kukaa kikao na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna adabu nyingi tu, maulama katika vitabu vyao wameandika adabu nyingi tu, wameweka adabu talibil ilmi fi hadrati hadithi rasul sallallahu alaihi wasallam, adabu za mwenye kufuata ilmu na kusikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa afanye nini. Mimi niacheni hapa kidogo, nitataja adabu mbili. Adabu ya kwanza ni katika Suratul Hujurat. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Maana yake ikija amri kutoka Allah subhanahu jalla jalaluhu au ikija amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi msitangulize rai yenu, msitangulize shauri yenu, msione kuwa la, mimi naona kitu kadha ni bora, upande mbali na amri ya Allah au amri ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu kipenzi chetu. Na adabu ya pili imetokea katika sira. Na sira, tukitaja neno la sira, maana yake maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake tangu alivyozaliwa na kabla kuzaliwa mpaka alivyokufa sallallahu alaihi wasallam. Katika sira imetokea kuwa masahabe wawili, inasemekana kuwa ni Abu Bakr na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma wa ardahuma, walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lilikuwa kuna jambo fulani Wametaka kulizungumzia, wanajadiliana, na katika majadiliano kidogo sauti zao zimepanda juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika niqash, katika ile jidal, katika kubishana, katika kutoa fikra, kila mmoja atoa fikra yake, sauti kidogo imepanda. Basi Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha hii aya vile vile katika Suratul Hujurat, anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, msiinue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sauti zenu daima ziwe chini ya sauti ya mustawa ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msiinue sauti zenu juu, hata mkiwa mnajadiliana, mnabishana, mnazungumza maneno ya kawaida, lakini sauti zenu ziwe chini. Umar bin Khattab kama inavyoelezewa baada ya aya hii, alivyokuwa anamzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumza kwa sauti ndogo sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ya Umar, hebu inua kidogo sauti yako, kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaogopa Umar Khattab, wa huwa man huwa, nani ni Umar? Ha? Aogopa ile mwisho wa aya, an tahbata a'malukum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mkifanya jambo kama hilo, basi amali zenu zitafutwa. Basi kaogopa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kwa amali yake, jihadi yake, yani juhudi yake katika da'wa, katika kufanya ijtihada kuendesha Uislamu na kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu, iondoke yote kwa ajili kuinua sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alikuwa anazungumza kwa sauti ndogo mpaka Mtume anamwambia, ya Umar, inua sauti yako kidogo, ongeza kidogo sauti. Anaweza kusema mtu jambo hilo au amri hiyo ilikuwa katika enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, leo sisi tutawezaje kuitekeleza amri hiyo? Jawabu, ukisikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisikia katika TV, katika radio, au ustadhi au shekhe anasoma hadithi, au rafiki yako mwenzako anatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi unyamaze kimya, usikilize. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha quria alquranu fastami'u. Ukisikiliza mtu anasoma Qur'ani, basi usikilize, unyamaze na kusikilize. Na vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunyamaze kimya na kusikiliza, alafu baada ya kusikiliza kuitekeleza amali ya ile hadithi, amri ya ile hadithi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturahisishie amali yetu katika kukisoma sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupata funzo la hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kutekeleza amali na amri na hukumu na qada ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Wallahi hawataamini mpaka wakae kikao mbele yako ya Rasulullah, kikao kuomba hukmu ya qada. Tunakuomba ya Rasulullah utupe hukmu katika jambo letu hili. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadait, wala wasione uzito kulikubali lile hukmu. Wayusallimu taslima, Na wanampa amri, wanasalim amri kamil kwa hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni wa waumini, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Insha Allah taala kipindi chetu kinakuja tutazungumzia hadithi yetu ya kwanza katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nastaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.